Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika mwezi wa Shaabani, tunaingia kesho kutwa. Sasa hivi tunamalizia mwezi mtukufu wa Rajab. Muda sio mrefu tunaingia katika mwezi mtukufu wa Shaabani, mwezi ambao fadhila zake, faida zake ni nyingi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi huo wa Shaaban. Inshallah katafute hichi kitabu ndugu yangu Muislamu, kitakusaidia kujua faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Shaabani. Na ndani utakuta kipo hivi kinaitwa Al-Ghunya. Na mimi nina vitabu vingi ambavyo navitumia, lakini kwa kipindi hichi natumia kitabu hichi ili kutoa hadithi na ushahidi kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Shaabani, anasema an Anas ibn Malik, hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema Anas ibn Malik, suila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an afdalus siyam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na funga iliyokuwa bora kabisa. Faqala, Mtume akasema, siyamu Shaabani, funga ya Shaabani, ta'dhima li Ramadhani, inakuja kuitukuza Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Shaabani inakuja kuikaribisha Ramadhani na inakuja kuitukuza Ramadhani. Siyamu Shaaban ta'dhima li Ramadhan, funga ya Shaabani hii inakuja kuitukuza Ramadhani. Lakini pia hadithi ya pili, wa akhbarana Abu Nasri an walidahu biisnadihin, hadithi imetoka kwa Abu Nasir kwa sanadi yake ilikuwa sahihi, an Muawiya ibn Salih, kutoka Muawiya ibn Salih qala, amesema hadathana Abdullah ibn Qais, ametihadithia Abdullah ibn Qais anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana ahabbu shuhuri ila Rasulullah, kwamba mwezi ambao alikuwa akipenda sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga Shaabani ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Shaabani, ambao yaslahu bi Ramadhan, mwezi huo unaukaribisha Ramadhani. Kwa Abdullah ibn Qaisi anasimulia kwamba Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akisema kana ahabbu shuhuri ila Rasulillah, miezi ambayo alikuwa akipenda sana Bwana Mtume kufunga basi Shaabani ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Shaabani, yaslahu li Ramadhan, mwezi huu ulikuwa unaokaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa kufunga mwezi wa Shaabani ipo katika sheria dini ya Kiislamu kwa mujibu wa hadithi hizi mbili nilizozitoa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kufunga mwezi mtukufu wa Shaabani ili ukaribishe Ramadhani. Hizi zote hadithi zinapatikana kwenye kitabu hichi cha Al-Ghunya, ili Mwenyezi Mungu akujalie upate ule ushahidi, kwa sababu kutoa dalili ni kitu kizuri sana. Unapompa mtu kitu mpe na ushahidi. Kwa mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa akipenda sana kufunga, na Bibi Aisha alikuwa akielezea kwamba Mtume alikuwa akipenda kufunga mwezi mtukufu wa Shaabani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusiache kufunga Shaabani ili tukaribishe Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.